Watu 9 wameripotiwa kufariki dunia na wengine kadhaa kuokolewa mara baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzama katika mkoa wa Kusini Pemba. Mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, Matar Zahor Masoud, amesema ajali hiyo imetokea siku ya Jumanne, Januari 4 mwaka 2022 majira ya jioni, wakati watu hao wakitokea katika eneo la Chake Chake kwenda katika kisiwa cha Panza Msibani. Moja ya vyombo vilivyotumika kuwavusha kimepata hitilafu na kuzama. Akinukuliwa amesema kuwa kwa hiyo kwa kuwa wenzetu wa vyombo vya uokozi kwa maana ya KMKM, kikosi cha kuzuia magendo pamoja na wananchi walikuwa wakiendelea na zoezi hilo, lakini kutokana na hali ya maji na kiza, kazi hiyo imeahirishwa na kwamba ingeendelea siku hii ya leo mapema asubuhi kuangalia namna miili mingine kama itapatikana na wale ambao wamenusurika. Amewaomba wananchi kutoa ushirikiano na kuendelea kuwa na uvumilivu wakati serikali ikiendelea kufanya jitihada zote na pia kutoa taarifa zaidi baadaye. Amesema hawajapata taarifa za chanzo cha ajali hiyo, lakini taarifa za awali zinadai huenda ikawa ni idadi kubwa ya watu waliokuwa ndani ya boti hiyo, kwa sababu hakuna uhakika walikuwa ni watu wangapi, lakini ni kwamba walikuwa wanazidi hata 30. Mimi ni Harith Jaha. Watu 9 wameripotiwa kufariki dunia na wengine kadhaa kuokolewa mara baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzama katika mkoa wa Kusini Pemba. Mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, Matar Zahor Masoud, amesema ajali hiyo imetokea siku ya Jumanne, Januari 4 mwaka 2022 majira ya jioni, wakati watu hao wakitokea katika eneo la Chake Chake kwenda katika kisiwa cha Panza Msibani. Moja ya vyombo vilivyotumika kuwavusha kimepata hitilafu na kuzama. Akinukuliwa amesema kuwa kwa hiyo kwa kuwa wenzetu wa vyombo vya uokozi kwa maana ya KMKM, kikosi cha kuzuia magendo pamoja na wananchi walikuwa wakiendelea na zoezi hilo, lakini kutokana na hali ya maji na kiza, kazi hiyo imeahirishwa na kwamba ingeendelea siku hii ya leo mapema asubuhi kuangalia namna miili mingine kama itapatikana na wale ambao wamenusurika. Amewaomba wananchi kutoa ushirikiano na kuendelea kuwa na uvumilivu wakati serikali ikiendelea kufanya jitihada zote na pia kutoa taarifa zaidi baadaye. Amesema hawajapata taarifa za chanzo cha ajali hiyo, lakini taarifa za awali zinadai huenda ikawa ni idadi kubwa ya watu waliokuwa ndani ya boti hiyo, kwa sababu hakuna uhakika walikuwa ni watu wangapi, lakini ni kwamba walikuwa wanazidi hata 30. Mimi ni Harith Jaha.